Yeah.
Umekaa katika vazi hili, katika habiti na shela yako na skaprali hiyo kwa muda mrefu sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Takriban nafikiri miaka 20 sasa tunaiongelea huko tangu ufunge nadhiri za daima.
26 sasa, naingia 26.
Miaka 26 jubilei kabisa hiyo, miaka 25 imepita hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine unaweza kutuambia kidogo mtawa wa kike wa shirika la Wabenediktini wa Tutzing tunamfahamu vipi katika mwonekano wa mavazi? Mavazi yake ni namna gani?
Aha. Aha.
Rangi yalivyo, wengine unakuta wana msalaba, wengine labda wana pete.
Aha. Aha. Mhm.
Kwenu nyinyi mwonekano wa sista wa kitawa wa shirika la Benediktini wa Tutzing ukoje?
Mhm. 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 Kwa hiyo kitambaa chetu kipo kwa mtindo, unaona hapa mwishoni tumekaa, ingekuwa kugeuka ndio nzuri, lakini hamna shida. Unaona hivi vimeenda hivi kwa aina fulani hivi, kwa hiyo wanatambua.
Oh.
Halafu ni chembamba. Unajua mashirika mengine vimegusa mpaka kwenye mabega hivi, cha kwetu chembamba kimeenda hivi, huku kimeenda chembamba hivi.
Ndio.
Halafu tuna kilemba cheusi ambacho hiki kilemba cheusi ni vazi rasmi la shirika zima ulimwenguni, kwa sababu shirika letu ni la kimataifa. Kwa hiyo Waingereza wanasema official veil. Kwa hiyo official veil ya shirika ni black, ni nyeusi na mkanda mweupe mbele.
Mweupe.
Huyu ni Mtutzing.
Okay.
Halafu kwenye magauni sasa kidogo sasa pale tunatofautiana na skapulili hii hapa. Hii tumeikoleka.
Okay.
Saa nyingine watu naitoa. Kwa hiyo ni magauni kabisa, tunatutambua kwamba tuna gauni, ni alama za nje. Halafu sisi hatuna alama ya nje ya msalaba. Msalaba tunapewa, lakini ni alama ya ndani. Haiko nje. Kwa hiyo kwa nje hivi Mtutzing popote pale utakapomuona hana msalaba. Na sasa si kusema hatuna misalaba, tunapewa misalaba ila tunaiweka ni alama ya ndani.
Ndani.
Ni uamuzi wa shirika zima kwamba msalaba ni alama ya ndani ya shirika letu. Sasa hiki shirika letu nimesema la kimataifa, lakini sio nyumba zote wanacho.
Hiyo skaprali.
Ni baadhi ya nyumba ndio tu wanacho. Kwa mfano Tanzania tuko Peramiho na Ndanda. Ndanda hawana hiki, wana gauni jeupe bila hiki. Kumbe Peramiho na kwingineko tuna gauni jeupe na skapulili. Sasa skapulili sisi kadiri ya Mtakatifu Benedikto, yani original purpose yake, lengo la mwanzo kabisa, walikuwa wanavaa wamonaki wakiwa wanafanya kazi, ilikuwa ina act kama apron kuzuia wasichafuke. Lakini baadaye tumeenda kwenye maandiko matakatifu, sisi ni kitu kama tumeibatiza. Pale Yesu anaposema vaeni nira yenu iliyo nyepesi na laini, mje kwangu si mjifunze nini, ile passage ile.
Ndio.
Sisi ndio hii tunaita ni nira ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo tunapopewa sasa sio apron tena, bali ni nira ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nira.
Na habiti hii, gauni hili ni kitambulisho kwamba wewe ni sister missionary. Na veili wewe ni muunganiko wako na Kristo, ambaye katika nadhiri za daima pia mchumba safi wa Kristo.
Na Kristo. Ni mchumba safi wa Kristo.
Na unapofunga nadhiri za daima, huo uchumba wako safi na Kristo unakamilika kwa kupewa alama ya nje ya pete.
Aha, ya pete. Oh.
Ndiyo, ya pete. Yeah. Kwa hiyo utamtambua Mtutzing kwa
Kwa namna hiyo.
namna hiyo. Sasa hili ni vazi official la maadhimisho ya misa takatifu, sherehe mbalimbali na kadhalika. Lakini ukituona tuko kazini tuna rangi mbili. Kuna grey na yani haiko kwenye nyeusi wala haiko kwenye grey, ipo hapa katikati. Nitamke rangi gani hiyo?
Kijivu.
Ni kama kijivu, ndio kijivu hiyo tunayosema. Kwa hiyo ukitukuta kazini tuna hiyo, halafu tuna nyeupe nyingine ambazo zina mikono mifupi bila hiki. Kwa hiyo kuna ukitukuta kazini kidogo unaweza ukashindwa sasa wana Tutzing au ni akina nani? Ukitukuta tuko katika, hatuko kwenye official functions kama misa au na nini. Lakini tukiwa kwenye misa unatutambua mapema sana. Ndio.